Sio rahisi. Mmenipata? Haya, andika kichwa cha habari. Namba ngapi?
Tisa.
9. Andika kichwa cha habari. Sote tupo tayari? Andika kituo.
Hmm?
Kituo. Nani hajaelewa? Tukisema kituo waelewane.
Sehemu maalum.
Tumeelewana jamani? Unapokuwa mjasiriamali lazima uwe na kituo. Unakufanyia nini? Shughuli zako. Kwa nini uwe na kituo? Nani atatueleza kwa nini awe na kituo?
Kupata kushauriana kama
Naam.
Kupata kushauriana kama kama kutaka kufanya jambo mnakutana, mnaonyeshana
Nani ataleta fikra nyingine?
Kituo pia bidhaa, kama mnazo bidhaa wenyewe mmekubaliana bidhaa yenu, hiyo shughuli yenu mnataka kuifanya, mtakuwa mna sehemu nzuri ya kuweka.
Fikra ya pili, fikra ya tatu.
Ndio hizo hizo zinaingiliana. Utakapokuwa na kituo, hata mtu labda atakapokuwa na shida ya kitu ama kukunjwa, atakuwa anajua kwamba sehemu fulani ndo nitakwenda kuwakuta, kwa sababu ndo ofisi yao inapopatikana.
Fikra ya tatu. Tumeelewana jamani? Fikra nyingine.
Kuwa na kituo maalum cha kupeleka bidhaa zako sehemu ya mazao.
Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tujue kwamba kituo kina umuhimu mkubwa sana. Miongoni mwa umuhimu wa kituo, pahala mtapokuwa mnakutana kwa ajili ya kupanga mkakati. Tumeelewa? Miongoni mwa faida za kituo, pahala ambapo watu wakikuhitajini watakufuateni wapi? Tumeelewana? Umuhimu wa kituo, pahala mnakuzalishia bidhaa yenu au pahala mnakohudumia. Tumeelewana jamani? Sijui mmenipata? Haya. Huyu azae. Tumeelewana? Nani anazaa?
Kituo.
Kituo. Azae. Amezaa mtoto wa kwanza. Tumeelewana? Stop.
Store.
Azaa mtoto wa pili. Nini kazi ya store kwanza? Nini faida ya store? Changamkeni, ni maisha ya kawaida. Nani kati yenu asiyejua store?
Sehemu ya kuhifadhia vitu.
Ndio nakushangaeni. Amezaa wangapi tayari hapo? Eh? Amezaa wangapi?
Maana kituo ndo store
Ndio nakushangaeni mnashindwa kujibu. Mimi na techniques za kusomesha sababu nataka ujiamini. Nitajua umejiamini kivipi? Huo ushirikiano wako Darasani ndio najua fulani. Kati yenu mimi nimeshajua kwamba fulani na fulani keshaelekea tayari. Kwa hizi siku 4 tulizokaa pamoja, mimi nimeshajua tu fulani na fulani keshaelekea. Kwa hiyo baada ya kukuona leo kwamba umeshaelekea, ukizorota baada ya siku kadhaa nitaanza kujiuliza kwa nini karudi nyuma. Tumeelewana jamani? Itabidi nianze kutengeneza mbinu kutaka kujua sababu. Haya, mtoto wa pili, sehemu ya kuweka habari na vielelezo. Kituo meza wangapi tayari?
Wawili.
Nani hajaelewa habari na vielelezo?
Mimi sijaelewa.
Naam. Nani hajaelewa mwingine? Hakuna mwingine zaidi yako. Kwa hiyo nyinyi mlioelewa mtufahamishe sasa.
Na vielelezo.
Sehemu ambayo utaweka zile habari kutokana na ule mradi wako, mwanzo hatua ulivyoanza na kuendeleza zile hatua zako.
Tumeelewana jamani? Tupo pamoja? Umeanza vipi? Baada ya miaka mingapi? Tumeelewana? Umefikia kiwango gani? Changamoto zinazokukabili. Changamoto ina maana gani? Ndiyo, sasa ndio uitoe kabisa. Changamoto zinazokukabili ina maana vikwazo na maendeleo yako. Vitu vilivyokushajiisha ukabadilisha fikra. Ulikuwa kwenye mifugo ya kuku, ukaona kwenye, ukaenda ukaacha kuku, ukafuga bata. Tumeelewana jamani? Tupo pamoja?
Ndiyo.
Nani hajapaelewa hii pahala pa kuweka habari? Tizama, tumesema kwamba inaomba ufanye utafiti. Tumeelewana? Huu utafiti unaokwenda kuufanya ni habari hizo unazikushanya pahala. Mumenipata? Sasa unahisi ni wapi pahala pa kukushanya hizi habari? Utazikushanya vipi? Nielezeni, utazikushanya vipi? Si tumeshaona umuhimu?
Ndiyo.
Utazikushanya vipi? Yaani umeshazikushanya, utazihifadhi vipi? Tumeshajua kwamba kituoni, kwanza umuhimu wa kituo, na kituo kikazaa store, tumeelewana? Na kikazaa pahala pa habari. Habari utazihifadhi vipi? Tumeshajua kwamba vyombo na vifaa, nyenzo tutazihifadhi wapi? Store. Hizi habari tutazihifadhi wapi? Store pia. Wapi? Naam. Changamkeni. Mimi nakuombeni na kutegemeeni nyinyi ndio mtakuwa mnatusaidia wajasiriamali wakufunzi.
Habari zitaenda kituoni.
Tumeelewana? Lakini tutakutumieni muwe wajasiriamali wakufunzi ili msiyayuke, sababu waweza ukayayuka ukawa umepoteza muda wako bure hapa, isikunufaisha, sababu ukwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo mtakuwa wajasiriamali wakufunzi. Huyu atakuwa mjasiriamali mkufunzi wa walimu wa chuoni. Ujiandae. Umeelewana jamani? Tukawakushanya Bububu nzima, tukawaweka holini. Bisiti anatoa sera. Vipi waboreshe nini? Madrasa. Umenipata? Utakuwa tayari?
Inshallah.
Tunakukushanya wewe Amani, mjasiriamali, vipi watu waboreshe zile nasari za majumba. Si unajua sasa hivi watu njaa, mtu anaanzisha nasari nyumbani kwake. Tumeelewa jamani? Wewe si mwalimu wa nasari. Tukawakushanya walimu wa nasari, uende uwape sera. Wewe mama wa nyumbani, ujasiriamali kuboresha nyumbani. Tukakushanya wanandoa.
Tupo pamoja jamani? Dogo mifugo. Dogo ana mifugo miwili mitatu. Ukija pale wao mtakuta kwa.
Nipate mayai
Huyu ufundi. Kwa hiyo ndio maana nakuulizeni haya maswali kutizama uwezo wako ulivyo na kutizama vipi uwezo tunaweza tukafanya tukaupandisha, ili ukiingia katika kuwafunza wale uwe hiyo kasoro tuliyoisema ipi kwenye pointi gani hapa tuliisema? Tumeshazungumza mambo haya Nini?
Habari na vielelezo na habari.
Hapana. Changamkeni.
Utafiti na kuboresha.
Hapana, utoaji elimu na mafunzo. Si tumesema ukienda kutoa elimu uwe umeshiba vizuri. Hebu kuweni na uwezo wa kuunganisha hili na lile, hili na lile. Mimi ndio ninaposomesha. Naenda mbele huku nafanya nini? Kukuvuta. Mimi ndio ninaposomesha siku zote. Hata huko skulini Lauren tunasoma huku tunafanya marejeo kwa njia Si, umeona? Si tumesema pale katika mambo yenye kuzorotesha nini? Ujasiriamali. Tulisema nini?
Utoaji elimu na
Na mafunzo. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ninapokuuliza maswali, kutizama ushirikiano na nini, ili kutizama je, unao uwezo wa kutumiwa? Tumeelewana jamani? Haya. Tumesema hapa hivi vielelezo na habari tutavihifadhi vipi?
Kwenye ofisi, kama ofisi kidogo cha
Tumeelewana jamani eh? Hapo kituoni lazima tuwe na ofisi. Amezaa nani?
Kituo
Amezaa nani?
ndo
sehemu ya kuweka
Mbona hampo darasani? Hebu tujaribu kuwa darasani. Tatizo huku tunazungumza, mnaandika, mnafanya nini? Huwezi ukafaidika. Tumeelewana jamani? Waweza ukaandika mambo yasikufaidisha. Haya ni madude na yafupisha. Amezaa nani huyu?
kituo,
Kituo kazaa nani?
mtoto wa kwanza,
sehemu za kuweka habari na
Tumeelewana? Ndio ni wapi?
nimesema kwenye ofisi
Ndio sasa weka sasa. Amezaa watoto wangapi tayari?
watatu.
wawili,
Wawili vipi?
watatu.
watatu.
Tumeelewana? Lazima uwe na nini? Na ofisi.
Ofisi.
Mmenipata jamani? Haya, nieleze hii ofisi tokea tuanze kukaa hapa kusoma, utaiunganisha na kitu gani? Kama kweli mnarejea tunayoyasoma, utaiunganisha na kitu gani?
Uuliza tena hilo swali.
Si mnakumbuka hapa sasa hivi nimeunganisha ukufunzi na ile ya kuzorotesha. Tumeelewana? Na wewe unganisha hii ofisi na baadhi ya mambo ambayo tumeyasoma yametangulia. Ukipata utapewa zawadi ya kupanda daladala shilingi 300. Naam, changamkeni. Jamani, mnasoma kivitendo vonyie. Mwasoma kupitia vitendo. Naam.
Taasisi.
Ndio. Itakuwa ofisi bila, itakuwa taasisi bila ofisi. Tumeelewana jamani? Mnajua tatizo hamjiamini, unaogopa kuzungumza na nini.
Na jengine. Asante dogo. Nakupatia shilingi 300. Ehe. Changamkeni.
Inakuwa kabisa
Ndio. Nisije nikasahau. Kapanda daladala dogo. Naam. Na nyingine
Eneo.
kwa mbali hiyo. Ehe.
Eneo.
Elimu ya uendeshaji. Utakuwa na ofisi hujui kuendesha? Tumeelewana jamani? Ndio maana asije mtu kukudanganyeni eti akusomesheni nini? Ujasiriamali, halafu asikupatie nini?
Ndio uendeshaji.
Elimu ya uendeshaji. Ni muongo. Mumenipata lakini?
Mm.
Na jengine.
Mimi mwalimu hapo kwenye taasisi sijafahamu.
Naam.
Kwenye taasisi sijafahamu.
Hakuna taasisi bila ofisi. Umenipata lakini?
Mm.
Umeona uhusiano?
Lakini sijaelewa.
Hujaelewa nini?
Hii taasisi hebu nifahamishe labda.
Hujui taasisi?
Yaani inavyokuwa maelezo yake nini? Mm.
Kidogo, taasisi huijui? Na? Hujajibu?
Sijaelewa vizuri hiyo taasisi.
Sijasema umeelewa, mimi nimekuuliza taasisi waijua huijui?
Sijui.
Nani anayejua taasisi?
Mkataba.
Eh?
Mkataba
Aha. Nani anajua taasisi? Taasisi ni pahala, ni kikundi maalum kwa ajili ya malengo maalum. Nisikilizeni. Taasisi ni kikundi maalum kwa ajili ya malengo maalum na zimegawanyika njia tatu.
maalum
Njia ya kwanza, taasisi ya serikali. Tumeelewana? Njia ya pili, kidogo kidogo. Njia ya pili, taasisi kundi la watu zaidi ya mmoja, na njia ya tatu, taasisi ya mtu binafsi. Mumenipata? Ni kundi maalumu kwa ajili ya shughuli maalum, ndio inaitwa nini? Taasisi. Yaweza isiitwe kwa jina la taasisi, lakini mfumo wake huo mfumo ndio unaitwa nini? Taasisi. Tumeelewana jamani?
Mm.
Haya, tizama sasa. Umepaelewa?
Eh, sifahamu.
Sasa nisikilize. Hakuna taasisi ila umejua mikataba. Si ndio maana tukakuelezeni, tukakusomesheni nini? Misingi ya nini ya mikataba.
ya mkataba.
Tumeelewana jamani? Tupo pamoja lakini
Mm. Tuko pamoja.
amua kusuka au kunyoa. Wenzetu tunaona kanyoa.
tapatia, sote tutapatia.
Eh? Allah tuepushe. Sababu mtu akiamua kunyoa basi baada ya muda, nisikudanganye, utauma kidole. Sababu tumekaa na watu wameenda kunufaika. Tunawajua wameenda kunufaika. Ndio maana tukakuelezeni hapa. Asikudanganye mtu, hakuna ofisi bila kompyuta. Tupo pamoja? Hakuna ofisi bila nini? Bila kompyuta. Ndio maana nikaona wajasiriamali wangu wa mwanzo mradi wao uwe nini? Kompyuta.
Sababu hawa hawa ndio tutawatumia kwenye ofisi. Mpo lakini huu ni mkakati, hatujazuka. Tumeelewana? Hatujazuka. Tunaenda taratibu sie. Mwendo wa mdudu chungu umfikisha wapi? Mtoni akanywa maji. Taratibu. Kwa hiyo tunajua tunaanza wapi, tunaelekea wapi. Ndio maana mradi wangu sio kuku. Sababu tukifanya mradi wa kuku, ofisi tutaiendesha vipi? Vipi? Na aliyekuwa huo mradi wa kuku utatulazimu nini? Ofisi. Kumbe tena twende tukodi watu. Tumeelewana jamani? Hapana. Kumbe mupikwe kwanza maofisa. Mpo lakini.
Nenda sema nataka kwenda toilet.
Tumeelewana jamani? Msimuone hivyo dogo, ananiogopa sana. Sababu anajua wengine nimewafanya nini. Ndugu zangu wenyewe nawazuia. Anajua. Anaogopa, sije kawa babu atakereka akanizuia. Umeelewana jamani? Sababu nalea. Ukilea ukicheza cheza hutolea. Mumeona lakini uhusiano uliokuwepo. Kwa hiyo lengo letu, hata kama hutokuwa na sisi, lakini utaenda kuanzisha ujasiriamali kwa uhakika. Mtu akikufanyia ziara huko uliko akaona kwamba na bibie kajipanga, wala hakufanya hakukurupuka. Umeelewana jamani? Ha, ngoja nikague mlivyoandika sasa. Nioneshe walivyoandika. Ah, tulikuwa tunadili na nini hapa?
Kituo.
Kituo. Nioneshe kituo.
Kituo watoto
Umeandika vibaya. Nimefeli. Kituo kipo wapi? Kidogo haijana. Wewe ndio umepatia kuliko wote niliowakagua. Muoneshe wewe. Hongera sana. Wewe umefeli. Nimefanya kimakusudi. Uwe unajua kwamba akizaa unafanya nini? Unaingia ndani. Tupo pamoja jamani? Hapo nyinyi tayari mkondo wa ofisi mmeshaujua. Huu upangaji hata kama mtu hakuwepo, ulivyoandika tumeelewana, anakuwa hakuhitaji kwamba mumuite aje, mimi hapa sijapapa fahamu. Akiona tu anaona ulipokwenda, anaona. Nionyeshe ulivyoandika, nionyeshe kituo. Kituo iko wapi? Waliozaliwa wapo wapi? Umegonga ukuta. Hujapanga kituo. Kwa hiyo nyie mmepatia, tumeelewana? Muende hivyo hivyo. Tukikwambia huyu anazaa, ina maana unaingia ndani. Tumeelewana jamani? Haya. Kwanza hii pointi ya kituo imefahamika. Nani hajaifahamu pointi ya kituo? Hakuna ujasiriamali bila kuwa na nani? Na kituo. Na hakuna kituo bila kuwa na ofisi, bila kuwa na store. Na tumeona umuhimu wa nini? Wa ofisi. Umuhimu wa ofisi ni nini jamani?
Nataka kuhifadhi nini? Kumbukumbu.
Kumbukumbu za vielelezo. Na store kwa ajili ya nini?
Kuhifadhia vifaa utakavyotumia.
Tumeelewana? Kuhifadhia vifaa, nyenzo zinazotumika katika ujasiri amali. Ha. Pointi nyingine, huyu ni ndugu yake kituo. Tumeelewana? Kudhatiti
Utakazotumia.
mradi au miradi ya ujasiriamali. Mpaka hapo kwanza. Kwanza ukifuatilia vizuri, nini hatima ya ujasiriamali hasa? Nini hatima ya ujasiriamali hasa?
Kujikwamua na matatizo.
Hilo ndio lengo kuu. Lakini hatima yake ni nini?
Kujikwamua na umasikini.
Ndio hilo hilo. Hatima yake ni nini jamani?
Ujasiriamali, kujikwamua kimaendeleo, kujikwamua kimaendeleo,
Eh? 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 Naam. Kwa hakika wa mambo
kujitoa katika giza na kujiweka katika mwanga.
yote mnazungumza hapo sahihi, lakini hatima ya ujasiriamali utaishia sokoni tu. Umeelewana? Hatima ya kidogo usiandike kwanza. Hatima ya ujasiriamali mwisho wake unaishia wapi?
Sokoni,
Si wazalisha kuku zitaishia wapi? Kuku si wanaenda kuuzwa?
biashara kwa hiyo
Ndio. Tumeelewana? Tupo pamoja.
Eh,
Mwisho wake inakuwa nini?
sokoni,
Ni sokoni, ni biashara. Tumeelewana jamani? Mradi wowote wa ujasiriamali ni lengo watu wajikwamue, na wanapojikwamua wanaenda kuishia wapi? Sokoni. Mmenipata? Lakini mjasiriamali fikra yake asiseme ujasiriamali ni nini? Ni biashara.
biashara.
Tizama hapa sasa hivi nikuoneshe. Ujasiriamali sio biashara, lakini hatima yake ni wapi? Ni sokoni, kwenye biashara.
sokoni.
Wewe upo hapa, mfano wazalisha kuku, umeelewana? Hili ni soko lipo huku. Hapana ulazima kwamba wewe unaizalisha kuku, wewe ndio utafanya utakwenda kuuza. Tunaelewana jamani? Wewe wazalisha kuku, wachuuzi wanakufuata wapi? Kwenye mabanda ya kuku. Tupo pamoja? Hapa pana barabara. Humu mna mashimo, kuna wezi, tumeelewana? Kuna trafiki. Au vipi jamani? Mashimo yaliyoko huku, wezi walioko huku, Trafiki, ajali barabarani, zamhusu nini huyu?
Zinahusu.
Eh? Yeye fikira yake ujasiriamali wangu nazalisha kuku tu, sipeleki popote.